Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media, karibu tena. Ni kwamba gari hili jipya la Diamond Platnumz, kuna watu wanasema kabisa kwamba ni gari ambalo ni la milioni 30. Ukimsikiliza Ichibaba anasema kwamba ni gari ambalo kiukweli ni la milioni 30. Lakini sasa tuachane na utani wa Ichibaba, ni kwamba dada wa Simba wa Diamond Platnumz anaenda kwa jina la Esma Platnumz ameweza kuzua balaa baada sasa ya kusema kwamba inabidi afanye tambiko kwenye gari hilo, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba ni imani za kishirikina, ni nguvu za giza, ni ikimaanisha kabisa kwamba kuna kauchawi ndani yake. Sasa ameweza kuweka ujumbe huu bwana kwenye ukurasa wa Instagram, akasema haya Watandale, matambiko muhimu ushamba huu. Maana yake ni kwamba alikuwa anafanya matambiko, yani matambiko maana yake kama kuondoa kama nuksi nuksi, uchawi uchawi, kwa sababu kitu kwa mara ya kwanza kwa imani za kishirikina au kwa imani za Kiafrika, naweza nitakuwa nimepatia, ni kwamba unatakiwa kidogo ufanye matambiko ili uweze kukitumia kitu kile kisije baadaye kikakuletea madhara, au kwa sababu ni chombo cha moto pengine inaweza labda kikapinduka na pia kuweza kuchukua uhai wako. Lakini sasa tunaona watu wengi sana wa Afrika tumekuwa kuna tabia hiyo kwamba kitu kipya siku zote unakuwa unakifanyia matambiko. Kwa mfano kiwanja au nyumba kidogo lazima uweke vitu fulani ili iweze kuwa comfortable, kwa sababu watu wanaweza kawa wamekutegea vitu na mwisho wa siku nyumba ile ukashindwa hata kuishi. Unakuta mtu ana nyumba yake lakini anashindwa kuhamia hata miaka 20. Kwa hiyo alichokifanya Esma Platnumz ni kuhakikisha kabisa kwamba gari hili liko katika hali salama. Kwa hiyo akaamua sasa kuweza kuweka matambiko ili kuhakikisha kabisa kwamba Diamond anapanda sehemu salama, lakini pia hata familia ya WCB ina enjoy life ikiwa ndani ya gari hili jipya katika hali nzuri, kwa sababu unajua kabisa bila kufanya vitu hivi vya Kiafrika, kwa sababu siku zote tamaduni zinatofautiana. Wazungu mambo haya hawana, lakini sisi wa Afrika mambo haya tunayo. Kwa hiyo ndicho kilichotokea. Sasa sijajua kama anamaanisha kweli ni imani za kishirikina au ni imani za Watandale, au je ni matambiko, je ni kweli ni kinga kwa ajili ya gari hili isije ikapata madhara baadaye kama ilivyokuwa kwa Ginimbi. Tukutane katika next update. Hakikisha una subscribe, share, like na kucomment.